Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Nitakueleza kwa nini nasoma pale na kwa nini nahubiri. Biblia inasema hivi: nao hao watu wa Kiriathi Yearimu wakaja wakachukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Namba 2, ikawa tangu siku hiyo ambaye sanduku lilikaa Kiriathi Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Namba 3, basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mtamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi ondoeni mbali miungu migeni, nayo maashoroti yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashoroti, wakamtumikia Bwana peke yake. Naomba upige makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunazungumzia habari ya miunganiko kati ya wazazi na watoto na mababu na mabibi. Nataka kuzungumzia hapo. Hapa tukiangalia sanduku la Bwana lilitolewa katika ile nchi ya Israeli. Baada ya kutolewa sanduku lile likapelekwa kwa watu wenye mikono michafu, wakazuia sanduku la Bwana. Walipofika kule wakaanza kuabudu vitu vingine mbalimbali. Biblia inasema wakaanza kupigwa, wakaanza kupata shida, wakaanza kumtafuta Samuel ili aweze kuwaokoa na mikono ya Bwana na mikono ya adui. Ndipo Samuel akawaambia, mkitaka kumtumikia Bwana, si ndio? Rudisheni kwanza sanduku la Bwana. Na wakati sanduku linarudishwa, pia waliopokea ni watu wenye mikono michafu, japo kwa nje wanaonekana wamefua vizuri, wanavaa vizuri, wanatembea vizuri, lakini pana shida. Sema pana shida. Sema pana shida. Kwa hiyo Samueli anasema ya kwamba kama mnataka kumtumikia Mungu, basi acheni miungu migeni. Sasa kuna tatizo katika familia nyingi. Mama anaweza kuzaliwa kwenye ukoo wa kimaskini, au mtoto akazaliwa kwenye ukoo wa kimaskini, au binti au kijana. Anapoondoka kabla hajaombewa na kupata baraka za watumishi wa Mungu, wanatembea na ile roho. Kwa hiyo unakuta familia, kwa mahali ulipotoka kwenye familia haina hata choo cha kukaa, haina chochote. Katika kutafuta unatafuta kwa shida. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anaenda kurithi yale mambo ambayo alitoka nayo kwa wazazi wake. Kama wazazi walikuwa wambea, utaona na mtoto anakuwa mbea. Anapokuwa mbea, wanasema ni mbea kama mama yake, ni mbea kama baba yake. Hiyo kitu kipo. Mama yangu kabla hajaachana na baba yangu alikuwa amezaa watoto watano. Mimi wa kwanza, wa pili akawa marehemu, watatu yupo, watatu na wanne akawa marehemu. Lakini yule wanne alikuwa mbea sana, alikuwa mbea sana. Kila alichokuwa akikiona na kigeuza kukisema kibaya, lakini alikuwa na baraka. Mpaka ikafika mahali nikampiga marufuku, nikamwambia kwangu usije. Kwa hiyo baada ya kuokoka nikafuatilia shida ilikuwa wapi. Kumbe shida ilikuwa katika shina la bibi yangu mzaa nani? Mzaa baba. Kwamba kuna shangazi alizaliwa kule, alikuwa ni mtu mpiga tumba, mtu wa maneno, kusema uongo. Tukajiuliza, mama yetu sio mbea, babu yetu sio mbea, mzaa mama, huku kote hatukiangalia baba sio mbea, huyu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu ni mkali, akawa mkali, ukajiuliza kwa nini anakuwa mkali. Fuatilia vizazi. Ukaona mtu ni mpole, ukasema mbona mtu ni mpole? Fuatilia vizazi vinakuwaje. Sasa leo Mungu amenituma kwako kuja kukutoa kwenye hiyo miunganiko kupitia mafuta ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mzazi anajitahidi kutamka baraka, kutamka baraka, baraka zinaishia njiani kwa sababu kuna muunganiko, kuna shida katika familia, au katika familia uliolewa naye familia ile ni duni, haina chochote. Kwa hiyo unapozaa watoto wanarisi vitu ambavyo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika kuoa au kuolewa, wazazi wenye akili wanaangalia sana, wanatizama sana habari ya historia. Ukishamaliza historia unaingia rohoni. Je, moyo umekubali? Kama moyo umekubali na mnaomba Mungu, Mungu atawabadilisha juu kwa juu ili muweze kuokoa na hao wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiona watu wanakopa sana, wanakopa sana, rudi kwenye familia. Kuna watu walikuwa wanakopa mpaka pombe ya kienyeji, alafu wanapelekwa mpaka mahakamani. Kwa hiyo unakuta ile roho inatoka inamwingia mtoto. Ukiona mtu hapendi Mungu, maana yake angalia historia yao huko nyuma. Je, ni watu walikuwa wanapenda Mungu au ni watu ambao walikuwa hawapendi Mungu? Ndio maana unaona wale ambao waliokuja walikuwa astiasti kwa sababu wamejiingiza tu pasipo kujiuliza, leo hawapo, kwa sababu ukiangalia kizazi chao ndivyo kilivyo. Samueli anasema, ondoeni miungu migeni, muachane nayo, alafu mrudi sasa, mumrudie Bwana, atawaokoa na adui zenu. Sasa adui sio lazima kama ni fulani unamjua rafiki yako au jirani yako ni mcha, hapana. Kuna uadui wa mapepo yaliyojificha katika familia, na ndio maana unaweza ukawa tajiri au ukawa maskini, akatolewa binti kutoka mbali, akaletwa binti tajiri, akaja kwenu kubadilisha mji. Kwa nini? Inategemea na kwao kulivyo. Ndio maana mtu akishaokoka anakiri damu ya Yesu sawa sawa, lakini ukiona bado umeokoka unakunywa pombe, bado unaenda kwa wachawi, maanake hebu rudi nyuma, angalia kizazi kule mahali kimetokea. Na kama wewe ni wa Mungu, unaweza ukaenda kwa waganga, ikafika mahali ukakuta unajimaliza, kwamba hamna unachopata, mali zinasambaa, mali zinapita hivi. Kwa nini? Kwa sababu adui ameingia ndani. Na mimi najifunza, nawapa mifano kule kwetu. Wakati baba yangu akiwa hai, vitu vingi vilikuwepo, pesa zilikuwepo, baba Livi shahidi, kila kitu kilikuwepo kabisa, mke wangu shahidi, kila kitu, wewe pia ni shahidi, japo umekutia juu, vilikuwepo. Lakini baada ya yeye kufa sasa, wale wamama waliokuwa wanaenda kwa wachawi wakasababisha mali yote ikasambaa, yaani inakuwa kama imepukutishwa, kama imepulizwa ikaondoka. Nataka nikwambie, mimi tu ndio nimebaki hapo kushikilia ile mali ya urithi. Kwa nini? Kwa sababu alionizaa naye alikuwa na neema, na mimi nimerithi neema yake.